Waambie kwamba ninakukata tax unless anakulipa 151,000. Tunaelewana? If you are paid 151,000, mwachie akate tax ya 1,000. But if you are getting 150,000 and below, you have a right to tax relief. Tax relief ni ile tunaita tax exemption. And this one is confirmed by a tax exemption certificate, which provided by the National Council for Persons with Disabilities in collaboration with Kenya Revenue Authority. Tuko pamoja?
Yes.
So make sure if you are paid 150 na wamekuwa wakikukata tax, enda claim hiyo kitu. Enda waambie, mumekuwa mkinikata tax kwa muda mrefu, leo nimekuja. Na nimekuja na Disability Act 2025 that provides that my taxes can only begin from 150,001 shilling. So you are allowed to tax this 1 shilling. You are also allowed that you can import equipment that are for your use as a person with disability without tax. Sijasema uende uimport matatu. Unasikia? Sijasema uende uimport FRR lorry. Sijasema you go and import a commercial, what commercial equipment can we import? Maybe a commercial car wash or a posho mill.
Kisiagi.
Sijasema. Nimesema import equipment that can be used by persons with disability. This includes assistive devices, na pia tumepewa provision ya kuimport gari kwa sababu it can facilitate your movement. You are allowed to import gari every 2 years, provided it is serving your needs as a person with disabilities. Every 2 years kama uko na pesa, leta gari. 2 years ikikuudhi, unaambia bwana director, ongeza kwa yard yako, chukua hii. Utumie kufanya kazi, jipange. Unaenda unaleta ingine. Tena 2 years unamwambia bwana director, ingine ndio hii. Hivyo hivyo. But you don't sell. If you sell, it shall be taxed at the value where it is. Sawa sawa. So you are allowed to do that import every 2 years. Even materials, including braille paper, including braille displays like the Orbit readers, hizo zote you can import them free of duty, import duty. Protection from abuse and harmful practices is another power. As a person with disabilities, this law says that you are not allowed to be mistreated. Okay? I'm talking of vitu kama kukuwa abandoned. Okay? Kuna wale wameachwa tu nyumbani, they are just left to be because they are disabled. My principal used to say, wewe ni wa kusongezewa kiti. Wewe unapishana na jua. Ikikuja unasonga. Ikikuja unasonga because you've been abandoned. Hiyo abandonment you can take them to court. Kuna wengine we do ritual killings. If you are born like a person with albinism, tunaambiwa nitakuuza Tanzania. Si ndio? So, ama akikuona anasema pesa. Isn't it? That is criminal. Unaweza fungwa. And then violence. Violence of any type, including rape, including kupigwa. Any violence that is meted on you as a person with disabilities is chargeable by law. So you have the right to be protected from violence. Actually, all abuses uko na haki ya kukua protected. Power number 8. You have a right to have a family. You have a right to own property. You have a right to.
Tripod ina record.
Nimesema ya kwanza ni To have a family. Ya pili, to own property. Na ya tatu ni privacy. Hapa ndio naongeanga nasema M-Pesa is a private property. Private. Angalia neno private tafadhali. Check the word Private.
Private.
M-Pesa is a private property. I have a story where I was niliibiwa, and that's why I took into technology, even though I was able to redeem kile kiliibiwa to 20,000 shillings. But if I had assistive technology, then that one would not happen, isn't it? Embrace assistive technology for mobile users. The bank, M-Pesa. Saizi the best thing I can steal is money. Kutoka kwa Kimani, of course. But embrace assistive technology. Itakusaidia sana. And then you have a right to get married. Mtu asikutishie ati sasa wewe unaweza lea mtoto. Unanyonyesha aje? Kwani unanyonyesha na macho? There's someone who asked me a question na nikashindwa kumjibu. Sijawahi pata jibu mpaka wa leo. Aliniuliza, unajuanga aje mtoto wako analia? Muko na jibu? Eh? Unajuanga aje mtoto analia?
Si masikio iko.
Si unafaa kumuona akilia.
Macho haisikii.
Haya, ukibeba mtoto unajuanga aje umebeba mtoto? Eh?
Si unajua penye mikono iko.
Very rhetoric, isn't it? Very rhetoric. So don't allow anyone to come into your right to have family, into your right to have your own privacy. Si eti anataka kukupeleka kila mahali. Okay? There are places you can go. Kuna mwingine ananisindikiza kwa choo, anataka kuingia ndani anionyeshe shimo ndio hii. That's against my privacy, isn't it? Choo is a private area. Hata kuoga mwingine, there's a time I went to Kuria and someone is telling me, oga tu hapa nje, si uoni.
Kama hawaoni hawakuoni.
Huh? Wewe ungeoga? So you have a right to own property. Kuna wazazi wanatunyima our rightful ownership. You cannot have family if you don't have property. I'm happy nilienda kwa kina director nikapata anapanda, sio kupanda muti juu ya muti, alikuwa anapanda mboga. Nikamuuliza, so this is your area? He said yes. Alisema amepewa hapo because the parents understand he has the right to own property. Nikaenda nikampata ako na duka. He can control his financial affairs. There's one teacher whom I met. Anafanya kazi Busia, anatoka hapa Lugari. This guy akipata mshahara, the parents wanataka wajue amepata ngapi, atawapatia ngapi na atabaki na ngapi. Wakiulizwa wanasema si ni sisi tumemsomesha. There's a day he was applying for a loan. Na akiapply for that loan, you can imagine the father came, yeye ndiye anataka kusign kama guarantor ili ajue ameapply pesa ngapi, ndio amuombe. And be sure, this guy applied for 300,000. He was only able to use 80,000. The parents took 220,000. So there are parents who believe that out of our disability, and not just parents, but various property owners. There's a time I went to buy land.
From somewhere. And when I was to pay, they said, "Wewe usilipe, wacha mke wako afanye nini? Alipe." Because they believe it is not me who is going to own this land. It is my wife. But a reminder today, as a person with disability, you have a right to do what? Own property. Na iko kwa sheria. Mwenye anakunyima hiyo haki, peleka yeye kwa nini? Kwa sheria. Mwambie niko na haki. Alafu kuna mahala pa serikali. I've said the government should help you to access education, access